Online TV.
Ni jambo gani kwa Gadna unalikumbuka unasema hautakuja kulisahau alishawahi kufanyia kwenye maisha yako?
Kazi zake na ujasiri wake na mambo mengi anayofanya kama watu walivyoelezea. Alikuwa anafanya kazi nzuri za kutuelimisha, za kutufanyia mambo chungu nzima. Wakati mwingine tunapenda tu kusikiliza kule kwenye jahazi, kusikia ile sauti yake. Na hasa wakati ule alipokuwa na Kibonde, wakijibishana tulikuwa tunapenda sana.
Sasa vijana wajifunze nini kwa Gadna?
Wajifunze ufanyaji kazi mzuri, nidhamu kwenye kazi, ni mtu ambaye alikuwa anaaminiwa, uaminifu. Vijana wengi sio waaminifu, hawana nidhamu kwenye kazi zao. Kwa hivyo wajifunze.
Mama Kopa, Karen ni binti yako, amepoteza baba yake katika nyakati ngumu. Wewe ni mama, bila shaka neno lako litakuwa.
Namwambia Mwenyezi Mungu ampe subra, ampe nguvu za kustahimili. Nakumbuka babake alikuwa anamwambia wewe na Karen, ananiambia mimi Karen ni kama mwanao amemzaa bwana, mlivyofanana. Kwa namuomba Mwenyezi Mungu ampe subra kwa wakati huu mgumu, sababu Karen alikuwa anampenda sana baba yake na ni mtu ambaye anamkimbilia sana kwenye kazi zake na mambo mengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe subra. Hii ndio njia tunapita wote na ndio ukubwa. Ukiwa mkubwa sio kuwa mrefu, hapana. Ukutane na matatizo kama haya ambayo Mwenyezi Mungu ametuandikia hivi vikwazo tutavipita. Kwa hiyo kukua kwako ni kukomaa akili kuwa baba yangu sasa hivi hayupo. Kwa hiyo mimi akili yangu ikomae, nifanye nini, nifanye nini.
Asante mama, hongera.
Asante.
Haya, asante.